Usikubali kufa kibwege, pambana. Yaani umekosa vyote siku ya Kiyama kwenye kikapu chako, vitu vitano visikosekane. Wakikagua wakichungulia swala imo afadhali. Yaani ukikubali kufa kibwege unakwenda siku ya Kiyama hata swala huna. Haya kweli kweli. Sisi tukiomba dua huku tuna beti. Isikosekane swala. Lakini pia jambo la pili, usikubali ikosekane swala ya Bwana Mtume Muhammad. Kapu lako likichunguliwa zionekane swala za Mtume timu timu zimejazana. Jambo la tatu, usikubali siku ya Kiyama panachunguliwa hakuna adhkari. Istighfari hivi kichungulia imo. Vipi uko tahlili? Zimo la ilaha illallah. Takbiri zimo, alisemaga semaga. Tasbih alisemaga imo. Yani hizi adhkari zisikosekane kwenye kapu lako.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Ile kuwa mtu umejikwaa limetokea tatizo na mtaja shangazi yako mama, ile tubadilike, utakufa kibwege. Lakini usikubali siku ya Kiyama sadaka hamna. Unakufaje kwenye kikapu chako hamna sadaka? Wewe hujatoa sadaka, wewe kila siku kazi yako kupokea tu, utakufa kibwege. Sadaka na wewe iwepo, toa na wewe. Sheikh Uthman bin Khamis, au mashehe waruhusiki? Hakuna viti maalum. Lakini usikubali unakufa walau la tano leo, hakuna birrul walidaini. Yani hujawahi kumfanyia mema babako wala mamako. Hapa wenyewe wanasemaga katika walidaini wa inaala, wanaingia na mababu wale wawili na mabibi wawili. Tena ipatikane dabo kwenye uhai, ukiwakosa kwenye nini? Kufa kwao, ile kuwaombea dua. Haya mambo matano muhimu. Sasa tukipata ofa kama hii kweli mbaya. Tunaposema tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, changamke kumswalia Mtume, yani mwili wako ujisikie raha. Abdullah ibn Umar imekuja katika Sahih Muslim anasema du'a al-abd al-mu'min mu'allaqun baina as-samai wal-ard wa la yurfa'u illa bis-salati ala an-nabi. Yani mpaka dua yako inapachikwa tu hapo, haiendi kule mpaka umswalie Mtume. Sasa unakuwaje mvivu? Au tuseme Kagere, watajia Kagere na Mahele, watu wote wanajua nazungumza nini. Labda Sheikh Kiburu peke yake ndio aelewe. Maalesh, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekuja katika kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, kumtangaza Mtume, maana yake ni kuyatangaza maisha yake. Safiur Rahman Mubarakfuri wa mwenye kitabu kile Ar-Rahiqul Maktum na ile Rawdatul Anwar, aliandika katika Ar-Rahiq pale akieleza sira ibara risalati allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-mujtama'i al-bashari, lengo liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati Allahi wahda. Kwa hiyo tunapokaa katika darasa maana tunasoma maulidi. Amini hilo. Hii darasa tuko katika nini hapa? Kwa sababu tunamsoma huyo maulidi mwenyewe. Kwani anataka nini? Kaja kufanya nini? Katika jumla ya mafundisho ya Bwana mkubwa Mtume Muhammad lipo somo la riba, kakabidhiwa na Allah. Mimi sijui hii riba ndio nini na hukumu yake ni ipi, Mtume kaifundishaje? Meza hii ndio itakayotufundisha. Sasa tunaweza tukajifundisha kwa hivi viumbe tunavyofuga, sio kwa sababu wewe ndio mfugaji usijifundishe. Japokuwa vingine hatufugi, tunakaa navyo, lakini kimazoea ndo tunafuga. Nasemaga hata yule kuku wa kienyeji mara nyingi hatufugi, tunakaa nao tu, sababu asubuhi wewe viwanja na yeye viwanja. Kuku wa kienyeji tunakaa nao tu, hatufugi. Hakuna mtu anayejua jogoo wake kala nini kanywa nini, tunakaa wote tu ndani. Sasa.
Kashafika hivi wapo kunguru kashapitia, lakini bata watoto wanakuwa mbele, anaangalia. Sasa tunakwenda kama bata. Rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid ibn Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhani, sikusudi ukanielewa na kufanya mgambo chambo, au wewe unakuja kufagia uwanja, na hilo usiseme ufagii uwanja, unakuja kusema dini inasemaje kuhusu riba. Ombi langu, riba ni nini? A. B, hivi riba yagawanyika? Na kama yagawanyika katika vipengele vingapi? Ipi na ipi na ipi na ipi? Khalas, utakaa chini, utakunywa maji, utasubiri lingine nitakalokutafutia. Marhaba. Dakika zangu naomba kwenye kiti chetu pale Manasa, dakika zangu zisifike. Kaa chini Sheikh, ili nikufaidi, usisimame. Dakika zangu zisizidi 15, lakini zisiwe chini ya 10. Ikiwa chini ya 10 na wasiwasi utalipua, ila zisivuke 15. Allah akubariki wewe pamoja na sisi Waislamu. Na waombeni aliyejisahau atie nia, tupo katika ibada. Aliyejisahau, alfarqu ma baina al-adati wal ibada an-niyya. Aliyesahau atie nia, tupo katika ibada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan, ana baina al-shuhuli al-khutaba kabni al-labun, wa ibn al-labun idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlat al-budhi al-qanais, wa ibn al-labun la dhar'a yuhlab wala dhahra yurkab. Ndio mie leo nimesombwa na wanahitaji watu wa baharini, wimbi linalotembea wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa wimbi hilo huwa halikosi wale samaki wadogo wadogo kwa ajili ya kula vile watakavyoviacha wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa mimi ndio kile kijisamaki ambayo nafuatafuata wale mapapa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala almab'uth rahmatan lil alamin wa hujjati llahi ala alkhalqi ajma'in nabiy arrahma wa imam alhuda alayhi afdalu salatu wa atammu taslim. Uhayyikum bitahiyati alislam alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa min ajabin anni ahinnu ilayhim wa as'alu anhum man laqitu wa hum ma'i wa tatlubuhum ayni wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum baina adlu'i. Hadirin, tupo katika mawanja ya kidini, mawanja ambayo kinachosemwa kinakuwa ni mashiko kwa yule ambaye kwa sasa ndio anaanza kukisikia, na pia kinachosemwa kinakuwa ni ukumbusho kwa yule ambaye tayari ameshakisikia. Balaa kubwa tulionalo zama zetu ni kwamba wanaosikiliza wapo namna mbili. Kuna wanaochukua wakatumie na kuna wanaochukua ili warudishe. Na waomba ndugu zangu, mchukue mkatumie, msichukue ili mturudishie. Kinachotarajiwa kurudishwa baada ya kuchukua mwenye kuchukua ni swali litakalokufahamisha wewe umeelewa zaidi au haujaelewa. Na maswali wenyewe wapo wa kuwauliza. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye yeye ni mwakilishi, ambaye yeye ni kiumbe bora, Ambaye yeye kwetu ni mwalimu, imekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kama si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kuna mambo katika maisha ni mfumo wetu, lakini kuna mambo katika maisha ni mfumo aliotufanya tuwe tuko hai sasa hivi. Na mfumo wa ambao wametufanya tuwe hapa sasa hivi katika Uislamu wetu ndio mfumo wenye kheri na sisi zaidi kuliko ule mfumo ambao tunajiwekea wenyewe. Mara nyingi sisi tunapenda kujiwekea mifumo yenye maslahi na sisi, hata kama mifumo tuliowekewa ina maslahi zaidi na sisi. Kumbe yale tunayoona yana maslahi na sisi ndiyo yenye madhara zaidi na sisi. Mojawapo katika yenye madhara ambayo tumejiwekea ni kawaida, bila ya kuchunga kwamba kawaida hiyo ni yenye kudhuru, madhara ambayo yanapatikana duniani na madhara ambayo yanapatikana akhira, nalo hilo ni riba. Riba, kabla sijaelezea kilugha na kistilahi, nitapenda kuelezea kwa nini imekatazwa. Tutakapoeleza riba ni nini, kabla ya kueleza kwa nini imekatazwa, inawezekana baadhi yetu tukaondoka.